Ukianza kuwa serious na maisha yako, Mungu lazima akuvute kwenye eneo la maombi. Ukianza kuwa serious na kesho yako, lazima Mungu akuvute kwenye chumba cha maombi. Biblia inasema Yohana akiwa mtoto tu ameanza tu kukua. Yohana akahama nyumbani akahamia nyikani. Unajua moja kati ya kitu alichokuwa anakifanya nyikani ni prayer. Prayer. Alikuwa anaomba mpaka ikafika mahali sauti ikasikika kutoka nyikani. Biblia inasema sauti ya mtu aliaye, kule kulia ni prayer. He was praying. Ni yale maombi ya kinaana ya kugugumia ndani, unaomba mtu anakuangalia haelewi unaomba, haelewi umechanganyikiwa. Na ukitaka mambo yaende kwenye haya maisha na siku tulizonazo, lazima uanze kuwa na hiyo lifestyle ya kuomba mpaka inafika mahali unawachanganya watu. Kama sauti ya mtu afanyeje? Aliaye nyikani. Yohana amehama nyumbani, mtoto amehamia nyikani. Sio kwamba kwa hakuna magodoro. Kuna wakati ufike maombi ya kitandani uyaache if you are serious with your destiny. Kujidhabihu. Mtu aliyeamua kujidhabihu kwenye maombi, angalia ratiba yake ya siku. Angalia anaamka saa ngapi, anaanza na nini, anaanzaje siku yake. Ayubu anasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Umeyatangazia mapambazuko yako mahali pake? Ni watu hao watu ni watu wanaoamka na prayer. Daudi anasema anaomba mara 3 kwa siku. Kuna mtu anaweza